500 mjini Busia wanakadiria hasara baada ya maduka yao pamoja na vibanda kubomolewa milango na kuibiwa mali yao na watu wanaodaiwa kushirikiana na maafisa wa polisi na wahuni waliokuwa wamejihami. Robert Malala na mengi.
Wafanyabiashara hao wakiongozwa na Steven Obala, Rafael Onyango na Helen Opio wamesema kuwa wameamkia asubuhi ya leo na kupata maduka yao yakiwa yamebomolewa, milango na bidhaa kadhaa kuibiwa, huku akidai kuwa ubomozi huo umetekelezwa majira ya usiku na maafisa wa polisi walioshirikiana na wahuni. Wakiongea na waandishi wa habari katika eneo hilo, wamewasuta vikali maafisa wa polisi kwa kukosa maadili na kutumia mamlaka yao kupora mali ya wananchi.
Kufika jana usiku wamefika wakaenda wakakodesha vijana. Vijana wakaanza kuingia hapa saa 3 usiku. Wakakuja na manyundo, panga, aina silaha yote. Kufika hapa wakasema mlango zote ni yao, wanajilipa. Wakaita polisi, wakakuja hapa wakaanza kung'oa kila mlango. Kila mlango mwenye anataka unalipa 3,000 ndio kwa mlango yako. Sasa hizo mlango zote walisanya wameenda nayo. Sasa sisi tunataka kujua serikali ina recover assets ama inagawa watu.
Serikali ya Kenya inajaribu kutrain wananchi kuwa majambazi, kwa sababu kama polisi anaweza kuwa jambazi, mwananchi atafanya nini? Mtu ambaye ana mshahara anakuwa jambazi. Watu wamepoteza, wengine wamepoteza vichwa vya charani karibu 50, wengine wamepoteza bidhaa aina mbalimbali, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuja ghafla, na wanatumia majambazi ambao wako na mapanga, wako na manyundo, wengine wamebeba majembe. Hakuna hata mtu alikuwa anaruhusiwa kufika karibu.
Tukuletewa notice, tunakuja kwamba tunapata wamebomoa usiku, kuna mali mingi imeenda imepotea. Tuko na uchungu na tunaambiwa kwamba barabara inataka kupita na hatukuwa tumeletewa notice.
Aidha, wamedai kuwa hamna notisi yoyote walipokea kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia kuhusiana na ubomozi huo, huku wakielekeza lawama kwa meya wa zamani wa mji wa Busia pamoja na mwakilishi wa wodi wa zamani wa Burumba kwa kuhusika kwenye ubomozi huo na nia ya kunyakua ardhi hiyo.
Watu ambao wamekuja kubomoa watu, surely sisi hatuwajui, kwa sababu landlord wetu yule ambaye ametupatia makao ni county government, ndio tunalipa ushuru kwake, na yeye ndiye ako na haki. Tuko na mabarua ambazo watu walipewa, allotment letters, na hakuna hata siku moja county government imeshawahi kuja ikatuketisha kama wafanyabiashara ikatuambia kwamba iko na mradi wowote hapa. Sisi hatuwezi kukataa kutoka. Hawa watu wafanyabiashara wamekuwa wakilipa ground rates, wanalipa leseni za biashara mpaka kufikia mwaka jana, na county government inachukua pesa kwao, lakini watu ambao hawajulikani, kuna majina za watu 9 ambazo wanaaleji kwamba ndio walipewa lease na county government. Sasa jibu kubwa ambalo tunataka serikali ya kaunti ya Busia ijitokeze na ituambie ukweli wa mambo huko wapi, kwa sababu hatuwezi kunyanyasa watu zaidi ya 100 kwa ajili ya a few individuals.
Wamekuwa wakiongozwa na former mayor majina Wilberforce Ochuka na Tony Onyango, former MCA wa area hii, na wengine wa majina wa mama waliweka ndani hapo. Walichukua majina ya proxy. Walichukua majina ya proxy wakaandika wakaweka kwa list.
Kwa sasa wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa na kutoa wito kwa serikali ya kaunti ya Busia kuingilia kati.
Kwa sababu mali zetu hapa zimeporwa. Tuko na watoto ambao tunalisha kutoka kwa hii kazi. Iwapo kuwa hao walikuwa na mpango ya kutubomolea, mbona hawakutupangia nafasi penye wanaweza kutupeleka at least tukae safe? Sasa saa hizi tunateseka, tunashindwa hata kuku zetu zinakaa aje hapa. Tunaomba serikali itusaidie.
Mlango imeimbiwa kama ukiona hivi. Vitu inaibiwa kama wanaangalia hivi na uwezi ongea na wamesimamiwa na maaskari ndio watuimbie. Sasa tuna shida, tuko kwa serikali gani jameni? Hey, tulichagua serikali na mwaka ingine watatuambia tusimame tupige kura jameni. Sasa hoteli hii yangu kila kitu, hakuna kitu nimepona.
Hata maharagwe kila kitu ilikuwa kwa jikoni. Hata ndio hii najaribu vile nitafanya na sikini sina uwezo. Zaidi ya vitu ya 100,000 na kitu imeharibiwa.
Vilevile wametishia kujichukulia sheria mikononi mwao iwapo hawatasaidika.
Tunataka tuende kotini because hiyo order inasema eviction. Hawakusema wabomoe.
Ni zaidi ya watu 500 ambao wanakula kutoka hapa kila siku. Kwa hivyo huu mchezo lazima ukome, na usipokoma tutakomesha, na tutakubali kukomesha hata kama ni kwa damu kumwagika, itamwagika.
Hata hivyo, waziri wa ardhi katika serikali ya kaunti ya Busia John Mwami pamoja na meneja manispaa ya mji wa Busia Ken Nabulindo wamedinda kuzungumzia swala hilo. Kutokana na kisa hiki, zaidi ya watu 500 wamepoteza ajira, huku wakilaumu serikali ya kaunti ya Busia kutekeleza kitendo hiki bila kuwafahamisha, haswa majira ya usiku wa manane, na kwa sasa hawajui watafanya nini. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na tukisonga mbele mtazamaji, siku moja baada ya kituo hiki